Wala hakuna haja ya kulia. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu mpe Yesu makofi mazuri, mpe Yesu makofi mazuri, mpe Yesu makofi mazuri. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Kuna vitu vya kiasili ambavyo kupitia vile Abraham asingeweza kubarikiwa mpaka atoke. Na alipotoka akaambiwa atapelekwa katika nchi ambayo Mungu amemwambia. Tushuke chini. Ukishuka chini pale tunaona kwamba alienda katika nchi ya Kanaani. Alipofika pale akaweka madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako madhabahu. Mwambie tena madhabahu. Mwambie mwenzako kwa ajili ya kuweka agano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoweka ile agano la madhabahu hakuishia pale. Biblia inasema kwamba pakatokea sasa njaa katika ile nchi. Haleluya. Palipotokea njaa katika ile nchi alifanyaje? Akakimbilia Misri. Huko pale twende.
Yes, mstari wa 10. Basi kulikuwa
Maana Mungu anaweza akakupeleka mahali lakini ukakaukiwa.
Abraham
Laana sio za kwako tena. Unapopokea roho ya kimungu, taabu sio za kwako tena. Wengine hawajaelewa zipo roho za kimungu, na hizi roho ziko saba. Ipo roho ya hekima. Ya. Leo nitaachilia roho ya hekima na vipawa mahali hapa juu ya kila mmoja ambaye hazina yake ilizuiliwa. Huu ni mwezi wa kwanza, mwezi wa 12. Tunapomalizia mwaka huu tunasema hautakuwa maskini kwa jina la Yesu. Yesu, ninapomalizia ama tunapomalizia mwaka huu, wakati umeweka mikono yako juu, iko baraka ilizuiliwa tangu ilizuiliwa Februari, iko baraka ilizuiliwa tangu April, iko baraka ilizuiliwa Novemba, na Bwana amenituma hii Disemba ya kwamba yeyote aliyechukua hazina yako sasa itarejeshwa. Yeyote aliyechukua hazina yako, yamkini hazina kwenye biashara, yamkini hazina kwenye ndoa, yamkini hazina kwenye uchumi, wakati inakuwa inaachiliwa, wakati umeweka mikono, kwa sababu ni watu wachache. Huu ni ujumbe wa watu wachache ambao adui atakuwa na mamlaka juu yao, ambao adui atakuwa na mamlaka juu. Ninaona malaika wa Bwana akiwa anaachilia vipawa na karama za kuinuliwa. Unajua hata kubarikiwa ni baraka na ni sehemu ya vipawa. Ninaachilia upako huo utakukamata wewe ambaye umejiconnect. Ninaachilia huo upako utakuja kwako wewe ambaye umejiconnect. 18 sitaenda na magonjwa yangu. Wewe ambaye unasema 2018, nasema 2018 sitaenda na laana yangu. Wewe ambaye unasema 2018 sitaenda na madeni. Rapaka hapa repoko hapa. Yes, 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 Lord. My God, my God, my God, my God. Nimeona kama jua linawaka hapo katikati. Hapo katikati nimeona kama jua. Nimeona kama jua linashuka. Mungu ameniambia ziko baraka ambazo zilikuwa zimefichwa, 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 zitaangazwa, zinaangazwa right now. Zinaangazwa right now. My God, my God. Niko ajabu leo. Ninasikia upako wa ajabu mahali hapa leo. Ninasikia upako wa ajabu sana mahali hapa leo. Sijajua ni nani ambaye anapokea huu mwanga wa nuru kubwa sana kama ya jua. Lakini Bwana ameniambia hivi, maisha yako sasa yatakoma kuwa gizani. Maisha yako sasa ndio hiyo, kwa jina la Yesu pokea. Ndio hiyo, kwa jina la Yesu pokea. Sauti ikiwa inasema, njoo mwanangu, maana umeteseka sana. Unapokea upako leo, unapokea kufunguliwa, hata kama hujaokoka, hata kama ulienda kwa waganga, hiyo sio tija kwa Mungu wetu. Anasamehe, ni Mungu wa rehema. Pokea hiyo neema, maana sasa unafunguliwa. Pokea hiyo neema, maana sasa unapokea, maana sasa unapokea katika jina la Yesu. Na katika hizi familia nimeona kama fimbo, hii fimbo ni kama inawachapa, na Bwana akaniambia kwamba mmekuwa katika mapigo ya mbalimbali. Pigo la kwanza likiisha linakuja lingine, pigo la kwanza likiisha linakuja lingine, pigo juu yako. Wakati Mungu anapofuta mapigo juu yako, ndio wakati ambao utakuwa unabarikiwa sana, ndio wakati utakuwa unabarikiwa sana, ndio wakati utakuwa unafunguliwa sana, ndio wakati utakuwa unapokea sana. Yapo mapigo ambayo adui aliyaleta juu ya familia yenu, ambapo adui alikuja ili awaonee na kuwasambaratisha, lakini Bwana anaiondoa ile fimbo inayowapiga.